Mnajua kuna kitu ingine inaitangwa sleep over. Ni nani anaambianga mtu aende aka sleep over? Ni nani? We, ongeeni kwa sauti kubwa. Ni nani? Ni shaitani. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Kama msichana kengine nimekaambia ukisikia sleep over usiende. Kameniambia I have a trusted friend, very trusted. Huyo hata ameniambia tukienda huko she will be taking care of me. Nikamwambia usiamini wasichana. Usiende mahali ambapo hakuna mtu anaweza kusema jabu. Sasa kalienda sleepover. Alafu saa 5 usiku kalikuja kugundua amewachwa peke yake kwa nyumba na kijana. Watu wote wameenda wawili wawili. Amewachwa hapo akisema Jesus is Lord. It is not a good situation hapo ya kusema ameokoka. It was not good. Sasa walimshika wakamweka pombe kwa mdomo. Na unajua shida ya pombe ukiwekwa haijui kama umeokoka. Inakuelewesha tu kama wengine. Hata ndio wakati iliingia ikashoma kila kitu akabadilika. Hata ndio alisema leta ingine, sasa akakunywa mwenyewe. That was the end of her Christianity, the end of her virginity. She lost everything there because of her sleepover. Hata ukisikia kuna party, tafadhali washa kuona kama una miss anything. This is a party enough. Mimi nilienda party nikiwa vijana, ile tuliona hauwezi kuamini. Hapana, ona kama una miss anything. Ambia kijana mwenzako, you are not missing anything in the parties. Haya, washa uitwe mjinga na kesho uokoe humankind. Enda party na kesho utakuwa unaambia watu mimi I want to kill myself, I want to die. Why? Unajua sasa kama msichana kengine kalikuwa kanasema you know Mwangi was HIV positive and he didn't tell me. Sasa ukiambiwa saa ngapi?